Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa ambalo limenisogeza ni mwendelezo wa taarifa ya vijana waliobaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya Dar es Salaam, binti XY. Kesi ambayo imeanza kusikilizwa mahakamani na ni kesi ambayo Watanzania wanahitaji kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, yaani mwisho wake utakuwa ni kitu gani. Lakini pia kuna maswali mengi ambayo unaweza ukawa unajiuliza ya kwamba ni nini haswa ambacho kinasikilizwa mahakamani, lakini pia ni kwa nini vijana hao walikataa mashtaka ambayo yanawakabili, kwa sababu ukiangalia katika video na vijana ambao wako mahakamani ni wale wale. Sasa ni kitu gani kingine ambacho kinahitajika badala ya kutoa hukumu? Ni maswali ambayo watu wamekuwa wakiuliza na kuhoji kwenye komenti kwamba nini ambacho kinakwamisha vijana hao kuhukumiwa, kwa sababu ushahidi tayari upo. Nini ambacho kinatafutwa zaidi? Lakini pia kubwa ni kwamba kwenye video vijana hao walimtaka binti wa Yombo Dovya Dar es Salaam, binti XY, kuomba msamaha kwa afande kwa kutembea na mume wake. Hivyo Watanzania walihitaji kumjua huyo afande ni nani, lakini pia afande kufikishwa mahakamani kwa kuwawezesha vijana hao kufanya kitendo hicho cha kikatili, kufanya ubakaji na ulawiti kwa kikundi. Lakini jambo lingine ni kwamba kuna picha ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya afande Fatma Kigondo ambaye alikuwa anatajwa au kuhusishwa na tukio hili kwamba yeye ndiye mhusika aliyewatuma vijana hao kufanya ukatili huo. Hivyo alitakiwa kufika mahakamani last time, lakini hakufika mahakamani, na mahakama ikasema afike mahakamani mwezi huu wa 9 tarehe 5, na asipofika mahakamani basi hati ya kukamatwa kwake itatolewa. Lakini kubwa ni kwamba afande huyo anayetajwa ametinga mahakamani, lakini baada ya kufika mahakamani kesi imehairishwa na kupelekwa hadi mwezi wa 10. Ni kwa nini kesi imepelekwa hadi mwezi wa 10? Nini ambacho kinaendelea? Na nikukumbushe pia jeshi la polisi Tanzania kupitia msemaji wake David Misime walitoa taarifa ya kwamba walimhoji afande huyo, lakini pia jarida lake lilipelekwa kwa DPP. Shauri hilo la malalamiko namba 23627 lilifunguliwa na Paulo Kisabo na kupangwa mbele ya hakimu mkazi Francis Kishenyi ambaye amehamishwa kituo cha kazi. Moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi kitu gani ambacho kimetokea mahakamani. Fatma Kigondo anayelalamikiwa kuwatuma watuhumiwa wa kosa la kubaka kwa kundi ametii wito wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma iliyomtaka kufika mahakamani hapo Septemba 5 mwaka 2024. Mahakama hiyo Agosti 23 ilitoa wito wa kufika mahakamani samansi kwa Fatma Kigondo baada ya ile ya awali iliyomtaka kuhudhuria mahakamani siku hiyo kutotekelezwa. Shauri hilo la malalamiko namba 23627 lilifunguliwa na Paulo Kisabo na kupangwa mbele ya hakimu mkazi Francis Kishenyi. Licha ya Fatma Kigondo kufika mahakamani hapo, shauri liliitwa mbele ya hakimu Nyambuli Tungaraja ambaye alilihairisha hadi Oktoba 7 mwaka 2024. Limepelekwa hadi mwezi wa 10 tarehe 7. Mlalamikaji Kisabo ambaye ni wakili akizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya hakimu Kishenyi kuhamishwa kituo cha kazi. Amesema kwa sasa kesi hiyo bado haijapangiwa hakimu mwingine wa kuisikiliza. Huenda itakapofika Oktoba 7 mwaka huu itakuwa imeshapangiwa hakimu, lakini leo afande amefika mahakamani, amesema Paulo Kisabo. Ilivyokuwa update sasa, jinsi ilivyotokea mahakamani. Fatma Kigondo alifika mahakamani na kuondoka pasipo waandishi wa habari kujua. Kesi hiyo ilipohairishwa Agosti 23 ilipangwa kutajwa Septemba 5 mwaka 2024 saa 6:30 mchana mbele ya hakimu Kishenyi. Hata hivyo, Fatma Kigondo alifika mahakamani saa 3 kamili asubuhi na kesi kuahirishwa mbele Ya hakimu Tungaja. Mmoja wa watumishi wa mahakama ambaye hakutaka kutajwa jina alisema Fatuma alifika mahakamani saa 2 asubuhi akiwa kwenye gari, na wakati wa kukaguliwa dereva wa gari hilo aliyekuwa ni mwanamke alionyesha kitambulisho chake ambacho kilionyesha ni askari wa jeshi la polisi mwenye nyota tatu. Amesema abiria aliyekuwa kwenye gari hilo alikuwa amevaa mavazi meusi yaliyofunika uso wake, ambaye baadaye alishuka na kuingia mahakamani. Fatuma analalamikiwa akishtakiwa kwa kosa la kubaka kwa kikundi kinyume cha kifungu cha sheria namba 131A2 kinachoeleza anayewasaidia wahalifu kutenda kosa la ubakaji na yeye anahusika kwenye ubakaji wa kundi. Namna ilivyokuwa Agosti 23, wakili wa mlalamikaji Peter Madeleka aliiomba mahakama kutoa utaratibu mwingine wa kutoa amri ya kumkamata Fatma Kigondo kwa kuwa alipata wito wa kuitwa mahakamani Agosti 22 lakini hakutokea. Katika malalamiko, Kisabo anamlalamikia Fatuma akidai ni mratibu msaidizi wa polisi ASP, akidai alishiriki kuratibu na kufanikisha ubakaji wa kundi. Kwa kuwa ni kosa la jinai na waliokuwa wakitakiwa kutimiza wajibu wao hawakufanya hivyo, ndiyo maana na sisi tuko hapa, tunaomba mahakama itoe hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa, alidai Peter Madeleka. Aliiomba mahakama kutumia kifungu cha 130 cha sheria ya mwenendo wa makosa jinai kumkamata Fatuma anayedaiwa kuwa ni afande kwa kuwa malalamiko yao yanaangukia katika makosa ya jinai. Hakimu mkazi Kishenyi alisema kifungu hicho hakilazimishi mahakama kutoa amri ya kukamatwa pekee, bali pia kinatoa fursa ya kutoa hati ya wito. Ninatoa hati ya wito nyingine ili nijiridhishe kama hati ya wito tuliyoitoa jana Agosti 22 haijamfikia, alisema na kuhairisha shauri hilo hadi Septemba 5. Shauri hilo la malalamiko limefunguliwa wakati ambao katika mahakama hiyo kukiwa na kesi inayoendelea kusikilizwa dhidi ya washtakiwa wanne wanaodaiwa kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya, Dar es Salaam. Kesi hiyo inayoendelea kusikilizwa ushahidi wa upande wa jamhuri inasikilizwa mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule. Washtakiwa walifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Jumatatu Agosti 19 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka ya kumbaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo anayetajwa mahakamani kwa jina la XY. Baada ya kusomewa mashtaka, vijana hao walikana. Katika kesi hiyo inayosikilizwa faragha, washtakiwa ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, askari magereza C 1963 Praygod Moshi, Nixon Jackson maarufu kama Machuche na Amin Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Tayari mashahidi 12 akiwamo binti anayedaiwa kubakwa na kuingiliwa kinyume cha maumbile wameshatoa ushahidi wao mahakamani. Mengi nitazidi kukuhabarisha tuweze kufahamu kiundani zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kwa Fatuma Kigondo ambaye anatajwa kuwa ndiye afande ni kesi imehairishwa hadi tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwezi ujao ndipo ambapo atarudi tena mahakamani. Lakini sababu iliyopelekea kuhairishwa kwa kesi ni moja kubwa, kwa sababu tu ni kwamba hakimu mkazi Francis Kishenyi ambaye alipangwa kusikiliza kesi hiyo amehamishwa kituo cha kazi. Nitazidi kukuhabarisha zaidi, update to update, tufahamu mwisho wa kesi hii utakuwa ni upi. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako, lakini pia endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.